Baraza la Usalama ni chombo cha kusimamia amani na usalama duniani na Kenya imetoa michango muhimu kwa amani ya kikanda hasa katika kuleta amani nchini Somalia. Kwa mujibu wa balozi wa Kenya nchini China, Bibi Sarah Serem, nchi hiyo imetoa makazi kwa wakimbizi zaidi ya 600,000 kutoka Somalia, Sudan Kusini na sehemu nyingine za Afrika, na pia kushiriki kwenye majukumu ya kulinda amani katika nchi 40. Kenya pia ni makao makuu ya mashirika mengi ya kikanda na kimataifa na ina uzoefu mkubwa katika kuandaa mikutano ya kimataifa. China ni nchi mwanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama na siku zote inatetea maslahi ya nchi za Afrika katika chombo hicho cha Umoja wa Mataifa. Naamini kuwa katika kipindi hiki cha miaka 2 kuanzia Januari mwakani, wakati Kenya ni mwanachama, nchi hizo mbili zitatoa michango yao kwa pamoja katika kulinda amani na usalama barani Afrika na hata dunia nzima. Kwa muda mrefu kumekuwa na wito wa kulifanyia mageuzi Baraza la Usalama ili liwe na uwakilishi zaidi na jumuishi. Kwa upande wa Afrika, mageuzi hayo ni kuongeza viti vya kudumu na visivyo vya kudumu vya Baraza la Usalama kwa nchi za Afrika, lakini lengo hilo bado halijafanikiwa. Je, Kenya itaweza kuleta miujiza na kulishawishi baraza hilo kukubali kuongeza viti kwa Afrika? Hili ni swali ambalo itabidi tusubiri matokeo yake katika kipindi hiki ambacho Kenya itakalia kiti kwenye baraza hilo.